Aliwasili Kenya mwaka 1977 kutoka Uingereza akijua kuwa alikuwa mpita njia. Alikuwa amekuja kufanya kazi ya ujenzi na wamishonari wa Maragoli.
My request was to stay in Kenya for 1 year only. He said to me hand to hand, "Barry Humber, I've heard a lot about you. Stay here, please."
Ni hapo alikubali wito wa rais na kutumia shahada zake za sayansi kuwasaidia wenyeji wa Maragoli kwa kuwapatia elimu ya ujenzi.
Vice President Moi asked his president, Kenyatta, "We have here a man who understands us and is able to do what we have always wanted somebody to do. Kindly ask the Queen in England for his citizenship to be changed from England to Kenya."
Barry hakuwa na tashwishi kwani yeye alikuwa amepata jiko, na ni hapo alirudi Uingereza kuuza mali yake na kuanza kuishi Kenya rasmi tangu mwaka 1978.
I bought 30.38 acres. It was put into my wife's name because I was not a citizen of Kenya.
Aliendelea na kazi ya ujenzi wa hospitali magharibi mwa Kenya huku akipata usaidizi kutoka nchi za Ujerumani, Denmark na Finland.
And the wedding was done in full understanding of what was going on between Elizabeth, I and the family.
Lakini kwa mshangao aliporudi alipata serikali imepinduliwa, mkewe alikuwa ametoroka na mwanamume mwingine.
From Highview Hotel in Kitale, which was an office block for Mwalimus, was to be changed by the owners to become a hotel. I was there for 1 year, living inside because I had no home to go to.
Kwa miaka 13 aliishi maisha ya kutapatapa bila usaidizi wowote kutoka kwa maafisa wa polisi kupata mali yake fauka ya uhakikisho kutoka kwa aliyekuwa Rais Daniel Moi. Ni hapo ilimbidi kuuza shamba lenye ekari 12 ili kulipa mkopo ambao mkewe alikuwa amechukua na kutumia na mume mwingine. Mkewe aliuza hadi nyumba waliokuwa wakiishi, fauka ya kuwa walikuwa na watoto watano wa kambo na mkewe. Kile asichoelewa ni kwa nini mkewe alibadili mapenzi na kumwacha mataani. Nyumbani kwao Uingereza hana mtu wa kumtegemea ila tu nduguye. Kila mtu wa familia yake alifariki.
Well, I don't have a family. My younger brother, Trevor, who is an educationist.
Na kila wakati anapotoka kuota jua, kumbukumbu za yaliyojiri humjia. Ghorofa aliyojenga imesalia kuwa magofu tu baada ya mkewe kuiuza na kipande cha ardhi hiyo. Kwake chai na kipande cha sima kilicholala ni kikuza uhai, iwe asubuhi, mchana au jioni. Mlo huu ndio tegemeo lake. Hana uwezo wa kuchagua, lakini ana matumaini kuwa kutakuwepo na mwamko mpya siku moja kila anapoenda kulala. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.